Eti niwe rais alafu nisikie wanachuo wanakosa au wamecheleweshwa mikopo yao, watanijua mimi ni nani? Kitu chenyewe kinaitwa mkopo alafu unachelewesha. Hii ni kauli ya rais wakati wa kampeni.
Hivi ndivyo mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha Patrobas Katambi alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo baraza hilo limeipa siku 7 serikali kutoa kauli kuhusu ucheleweshwaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Ili kujua mengi aliyozungumza, sikiliza.
Mwaka mpya wa masomo umeanza, wanafunzi zaidi ya nusu watarudishwa nyumbani kwa sababu ya kukosa fedha ya kusoma. Na wanafunzi ambao walikuwa kusudio la kuweza kuwadahili ni wanafunzi 58,000 ndio ambao wangeweza, ambao bodi TCU imewadahili. Lakini hali bado ni mbaya. Mkurugenzi wa bodi amejitokeza hadharani na kusema kwamba wao wataweza kuwalipa zaidi ya nusu. Nusu ya 58,000 mnafahamu kwamba itakuwa ni kama 29,000 wanafunzi hao wapate mikopo. Mpaka sasa tunavyozungumza, wanafunzi ambao wameweza kupewa mikopo na bodi ya mikopo ni 3,966. 3,666 tu. Tumekasirishwa sana na jambo hili kwa sababu linagusa moyo wa taifa letu. Moyo wa taifa letu ni elimu. Kama mtu yeyote atajitokeza na atapuuza elimu, basi ujue tunakuelekea ni gizani. Vyuo vingi viko karibuni kufungwa. Na kwa nini vinafungwa? Serikali inadaiwa, haijapeleka ada za wanafunzi, haijapeleka pia fedha kwa ajili ya mahitaji muhimu ya wanafunzi. Wapo wanafunzi ambao wako mwaka wa 3 sasa, wako walio mwaka wa 4 ambao wanafanya zile tafiti zao, wamekosa fedha. Serikali hii ina deni katika vyuo vikuu Tanzania ambalo ni deni la mwaka 2015 na 2016, na hawataki kusema ukweli. Wanadaiwa bilioni 60 milioni 798 na laki 3 422 na senti 5. Hili ni deni ambalo vyuo vikuu vinaidai serikali, na deni hili ni la mwaka 2015 2016, mwaka wa masomo. Hii imepelekea vyuo vingi nchini kushindwa kujiendesha kwa sababu wanadai serikali na hakuna dhamira yoyote njema ya kuonyesha kwamba wanaenda kulipa deni hili.
Peter Edson, Mwananchi Digital.